Tunavyojua mwezi huu watu wote duniani watakuwa wanaadhimisha siku ya dunia. Lakini hata kabla ya hapo, maana tarehe yenyewe ni mwezi huu wa 4, ni tarehe 22. Lakini kimsingi tunaongea mada gani tukisema siku ya dunia? Tunasema hasa kuna mada ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa kurahisisha, maana mtu anaweza kusikia neno mabadiliko ya tabia nchi, anaweza katishwa, hii ni neno la kisayansi, neno gani? Ikiwe ni kijana, ikiwe ni mtoto, ikiwe ni mama, ikiwe ni mzee, mtu yoyote tu anaweza kujiuliza kwa nini ni inanihusu mabadiliko ya tabia nchi. Nafikiri kila mtu tayari, ikiwa umejua ama hujajua, bila shaka umeshuhudia athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mama, wewe wakati umeenda shambani unataka kupanda mahindi na unatarajia inakuwa msimu wa mvua, lakini mvua hamna, wewe hapo umeshuhudia athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu ama mtoto, kabla ya kwenda shule umetumwa uende kule kwenye chemchemi ukachota maji, ukifika maji yamepungua. Wewe hapo umeshuhudia athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Wakati tunakuja mjini hapo kama Dar es Salaam, mara nyingi tunaona tuna changamoto mafuriko. Mafuriko vile vile inasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo wakati mwingine tunaona mabadiliko, wakati mwingine mvua inaweza kuwa nyingi, wakati mwingine inapungua, na kuna sababu mbalimbali. Lakini basi nafikiri na cha kimsingi ni kusema ni jambo ambalo linahusu kila mtu. Maana mazingira tunavyojua ni kama uhai. Mazingira inatupa chakula, mazingira inatupa hata hewa ya kupumua, mazingira inatupa kila kitu. Kwa hivyo lazima tuzingatie na kuhifadhi, tunaita kwa kisayansi bioanuwai. Na tunavyojua kuna ile hewa nzuri, halafu kuna hewa tunaita hewa ya ukaa. Ndio ile hewa ambayo sio safi, na ikizidi ikikusanyika hasa kule juu kwenye tabaka la anga, na tabaka la anga ikija kutoboka, hasa hapo tunaona ardhi joto. Tunaona sasa mionzi ya jua inakuja, inaweza kuchoma hata kwenye ardhi. Tunaona kila kitu kinakauka, tunaona mvua haiji. Basi kwa hivyo kisayansi vile vile tunajua inavyotokea, lakini kimsingi kuna hatua tunaweza kuchukua sisi wenyewe. Sisi wa USAID kama shirika la maendeleo la Kimarekani tuna miradi mbalimbali kwenye sekta mbalimbali. Ningependa kutaja sekta mbili tu, sekta ya kilimo, halafu sekta ya maji. Halafu mwisho nitoe mfano kule magharibi mwa nchi tukiongea mambo ya uhifadhi eneo la Gombe, maana kweli hapo kuna eneo la muhimu sana tunaweza kuita, kuna nafikiri tunaita uoto wa asili, yani ni msitu ambao haujaguswa, ni hali halisi tu. Kwa hivyo kwanza tukija kwenye kilimo, tukiangalia kwenye kilimo, sisi tuna miradi mbalimbali nchini Tanzania kwa kukuza nafaka, kwa kukuza mboga mboga. Lakini sasa tukiongea kuhusu kilimo kwenye muktadha wa mabadiliko ya tabia nchi, tunajiuliza tunaweza kufanya nini kwa kulinda mazingira, ikiwe ni udongo, ikiwe ni maji, tunaweza kufanyaje kuhakikisha kwamba tunapata mavuno ya kutosha, chakula cha kutosha, chenye lishe ya kutosha. Basi hapo tunazungumza kwa mfano, tukifanya utafiti tunajua kuna mbegu ambazo zinastahimili ukame. Pia tunaweza kusema kuna kilimo aina ama mfumo wa ustahimili ama kilimo mseto, tukipanda mimea mbalimbali ambayo inasaidiana kwa kupeana hata madini ama rutuba kwenye udongo. Na miti vile vile ni ya muhimu. Kwa hivyo sisi wa USAID tunashirikiana moja kwa moja na Wizara ya Kilimo, tunashirikiana na taasisi za serikali zinazohusu utafiti vile vile, na tunashirikiana moja kwa moja na maafisa wa ugani ambao wanafikisha ujumbe maalum kusaidiana wakulima waweze kuendeleza ama kutumia mbinu bora wa kuhakikisha kilimo ambayo inasaidia kwa upande wa ustahimili mabadiliko ya tabia nchi. Hasa pia tukiongea mambo ya kilimo, tunajua ni muhimu sana kuweza kutabiri hali ya hewa. Mkulima anataka kujua, Je, nitakodi ikiwa kuna trakta nikodi kesho ama mvua itanyesha, mtakuwa namna gani? Hapo tunajua, hapo tuna mamlaka ya hali ya hewa Tanzania ambayo tunajua inatoa tangazo, inatoa taarifa, inakusanya takwimu ili mkulima ama mtu yote aweze kapanga kazi yake kwa wakati. Kwa hivyo pia sisi tunasaidiana sana na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, tunasaidiana kuwapa kama vifaa vya vipimo kwa kuweza kutekeleza kazi zao inayohitajika kwa imara, ili watu waweze kupanga na kutabiri kazi zao na majukumu vile vile. Ndugu, hapo kwenye sekta ya maji vile vile tunahusika sana, hasa kwenye mikoa mitatu tuna mradi ambao tunaita Waridi. Nafikiri ukienda kule kwa mfano kule Morogoro, Iringa, Njombe, hii mikoa mitatu ndio tunawekeza sana kwenye sekta ya maji, hasa kupitia kwenye mradi wa Waridi. Tangu mwaka wa 2016 tumesaidia walengwa ama wanufaika zaidi ya milioni 700,000 wamenufaika. Wamenufaika kwa sababu wameweza kunufaika na matumizi mbalimbali ya maji. Matumizi maalum tuseme ni matumizi ya kwanza maji ya kunywa. Matumizi ya pili tuseme ni kusaidia afya ya mazingira. Afya ya mazingira ni ya muhimu kabisa. Pia niseme kwenye hii mikoa mitatu tunaangalia sana kwa kuweza kuhifadhi ama kulinda vyanzo vya maji, hasa kwenye mito. Kule tunashukuru tunashirikiana sana na mamlaka ya bonde la mto wa Rufiji na mamlaka ya bonde la mto wa Wami-Ruvu. Hizo mamlaka ni za serikali, za taasisi za serikali ambazo zinafuata sheria, na mamlaka hizo, mamlaka ya mabonde, zinasimamia matumizi bora ya maji kutoka hiyo mito mikuu ambayo tunategemea kama vyanzo vya maji. Kwa hivyo ikiwa ni matumizi ya kunywa, ikiwa ni kuzalisha umeme, ikiwa ni umwagilia maji kwenye kilimo, basi tunashirikiana moja kwa moja na hizo mamlaka. Ni ya muhimu mno. Ndugu, kwa kumalizia nizungumze kuhusu hifadhi moja ambayo inajulikana sana kule magharibi mwa nchi, hifadhi ya Gombe. Nafikiri watu wengi watakuwa na sikia kuhusu mama shujaa sana ambaye anaitwa Jane Goodall, ambaye amepambana kule kwa miaka tangu enzi za Mwalimu, babu wa taifa, ambaye alimpatia kama jukumu na uwezo wa kushughulikia kazi ya kuhifadhi kule Gombe. Tunavyojua, utalii ni chanzo cha pato la nchi la muhimu sana. Tunajua wageni wengi, watalii wanaenda kwenye mbuga za wanyama, na pia wengine wanaenda kule Gombe kutazama na kukaa karibu na huyu sokwe. Sokwe ndio nafasi yake maalum ni kule Gombe, ikiwa tunaongea kwenye mipaka ya Tanzania. Kwa hivyo ni eneo la muhimu kabisa, maana inasaidia kwa upande wa utalii, pato la nchi. Sasa hapo tuna kazi na wataalam ambao wanafanya kazi kwa kuhifadhi, yani eneo pale kama uoto wa asili isiguswe, kuna bioanuwai, tulinde, tutunze. Lakini pia tumeona kitu cha muhimu, kwani kuna watu wengi wanaishi karibu na msitu hapo, na lazima tuwape fursa ya kuzalisha na kukidhi mahitaji yao kama mapato. Lakini hapo ikiwa tunashirikiana na wao, tunazungumza mapato mbadala. Kwa hivyo tukiwaambia, tukiwashauri, tafadhalini msiingie kwenye msitu hapo kwa kukata kuni ama kufanya nini, kwa kutoa ama kugusa sana kwenye eneo pale. Lazima tuwape fursa nyingine ya kukidhi mahitaji. Hapo tunakuja na miradi, mara ufugaji wa nyuki, kutengeneza vitu vya sanaa, kutengeneza hata viungu, kukuza uyoga, kutengeneza sabuni. Yaani kuna vyanzo vingi vya kuleta mapato. Hata watalii ikiwa wanaenda kule Gombe msituni, wanaweza kapita kwenye vijiji hapo waweze kununua hizo bidhaa, na wakina mama na wengine hapo waweze kupata riziki. Kwa hivyo kwa ujumla ndivyo muhimu Wa kuhifadhi mazingira tukipambana na mabadiliko ya tabia nchi. Maana tunavyojua mara nyingi tunafikiria maisha ya leo ama ya kesho, lakini tusipowaza siku zinazokuja itakuwa changamoto tena kwa watoto wetu na wajukuu wetu. Mwisho ningependa kusema tunazungumza sana hapa Tanzania, hata kule Marekani, kila mahali, umuhimu wa uzazi wa mpango. Lakini tukisema uzazi wa mpango, nafikiri pia inahusu sababu gani? Tunavyojua watu wakiwa wengi tutakuwa na mahitaji mengi ambayo tutakuwa natoa kwenye ardhi, yani tuseme kwenye mali asili kwa ujumla. Kwa hivyo tukiongea, tunavyoongea, hata wizara, serikali inaongea umuhimu wa uzazi wa mpango, ni kusema tu lengo ni kutosheleza. Ukiwa na watoto nyumbani ama familia, huwezi kutosheleza tu mahitaji yao, wawe na maisha bora. Na tunavyojua mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa watu ni wengi na kila mtu anapambana, anajaribu kutoa chakula cha kutosha, anaenda kule kuchota maji, anaingia kule msituni kwa kukata kuni, tunajua itakuwa shinikizo kwa mazingira. Kwa hivyo, kwa uzazi wa mpango ni kusema tu kwa kifamilia, ikiwa tuna watoto tuhakikishe kwamba tunaweza kutosheleza mahitaji yao kiafya, kielimu, wawe na maisha bora.